Uongee. Unajua mimi saa zingine sitakangi kuongea na mtu mwenye, sitakangi kuongea na mtu mwenye ananiongea.
Acha kumpiga hivyo. Guy, guy, guy.
Hello.
Wewe ni bubu?
Hello, uko wapi?
Wachana na Lito, wachana na Mary.
Hamna ubaya. Wewe na wewe. Sisi unadunga nani hapa?
Msianze. Tena sasa sina visu tena.
Eh?
Eh?
Hatuna ubaya, unajua hii ni kitu tuna solve.
Inaendelea kwani?
Eh?
Eh?
Ulileta wanaume ngapi?
Cheki Baba Mary.
Baba Mary, tuongee tu pole pole.
Tafadhali. Hajakuja hapa kwa ubaya. Hmm? Hajakuja hapa kwa ubaya.
Sasa nauliza mama yake kama hajui. Msichana anasema kuna mwanaume mmoja. Sasa ninataka kujua hata hiyo mtoto anatoa saizi.
Sasa unajua ndio maana tumekuja hapa tuwaelezee. Unaona? Ndio maana tumekuja hapa tuwaelezee.
Hatutakaa hapa kwa hii nyumba wanawake wawili. Nilikuwa namuita mtoto nishajua ni mwanamke. Atasonga sana akaishi na huko.
Sasa ako na mimba tatu ama ni moja?
Sasa hapo ndo hatujui.
Si.
Hey.
Na anasema mamaka anajua.
Sasa mama anajua.
Eh? Mimi nikajua lini? Akaniambia lini?
Sasa Mama Mary, unajua mimi sitaekea Baba Mary hapa malawama.
Yes.
Kuna vile ambavyo wewe ndo unafaa kujua mtoto wako hakika ako vipi, si ni kweli? Unajua Mary ako na mimba, alisema unajua ako na mimba ya miezi 3.
We. Sasa naona umeanza kukuja sana.
Si tukukuja sana Mama Mary. Mimi nakuelezea vitu ambavyo alikuwa amesema.
Nikuulize.
Ngoja kidogo.
Yaani
Ngoja kidogo. Hata nasema kitu gani?
Mary ako na mimba ya miezi 3 na anasema
unajua huyu kijana ni kama anacheza huyu.
Kijana ngoja anauliza swali tena mara nyingine.
sichezi. Mama Mary usinikasirikie tafadhali.
Narudia.
Wewe unajua mimba ni kusema nini?
Unasema kitu gani?
Usije ukanikasirikia tafadhali. Like,
Hapana sheka. Umesema kitu gani?
Nimesema we Mary ako na mimba ya miezi 3.
Eh. Eh. Ya nani?
Sasa hatujui kama ni ya Sailo ni ya.
Sasa bado na hii kijana bado napatia msichana mimba. Sasa ako na mimba tatu ama ni moja?
Sasa hapo ndo hatujui.
Si.
Hey.
Na anasema mamaka anajua.
Sasa mama anajua.
Eh? Mimi nikajua lini? Akaniambia lini?
Sasa unakaa na msichana na bado jua kama yuko na mimba.
Sasa hebu hey.
We.
We kijana.
Kijana
Mimba.
sasa unakaa na msichana yako kwa nyumba na bado jua kama ako na mimba.
Mimi najua nilijulia wapi?
Sasa ni kitu gani anakula, ni kitu gani akuli? Na kama she.
Amefanya vitu mingi lakini
Sasa nakaa na wanyama wawili kwa hii nyumba sasa.
eh? Tena tumekuwa wanyama.
Eh. Eh, nakaa na wanyama wawili. Sasa akamka unakuwa namna gani? Msichana ndito yako bado ni ndogo na bado hujui kama iko na mimba.
Nesi bado ni msichana wako.
Sasa nani anakuwa na majukumu ya mtoto?
Ningembeba niende naye kila mahali.
Sasa zingine hii nyumba anataka kunimaliza.
Mary mwenyewe atafika hapa aniambie.
Sasa anataka kunimaliza.
Hebu nasikia hata nasikia uko na story mingi, hata anaweza kuwa sasa ako na HIV post, ako HIV positive na sijui.
Hii nyumba ananimaliza. Haya, kitu ingine gani iko nayo?
Harakisha kuniambia yote niweze kujua.
Hebu sema ya ine, kuna kitu ingine gani?
Yaishe.
Hiyo ni kitu ambayo si eti ni rumors.
Eh.
Mimi mwenyewe wakati tulikuwa tunafanya hiyo sanitization, hatukuamini. Mimi mwenyewe personally sikuamini. Hiyo story ilikuwa so much complicated.
Sasa mmemaliza mimi.
Tukaenda hospitalini pale, Baba Mary acha kulia tafadhali.
Sasa mmenimaliza tu. Tumeenda wapi?
We, tukaenda hospitalini pale, ndo hizi video za kupima mimba, si unaona?
Mkafanya kitu gani?
Ndio ukiangalia ndo hii hapa. Si unaona hiyo iko mistari mbili inamaanisha iko positive, eh? Mimba iko.
Sasa hizo mbili ni kumaanisha akona mimba.
Ako na mimba. Ako na mimba.
Sasa mtoto ni ya nani? Anaenda ng'ambo kusoma.
Ametumaliza.
Anaenda kujenga kijana sasa.
I wish hata angesomea Kenya, angefanya kazi Kenya.
Baba Mary usilie.
Na ni mjinga kama nani?
Unajua mtu kuwa na mimba si kifo.
Unajua namna gani nakasirika kwa sababu mtoto anakaa kwa nyumba, mama yake anakaa kwa nyumba. Na bado mama yake bado anachunguza mtoto kama iko na mimba. Unaniambia iko na vijana tatu. Sasa sijui masema yake sijui ni mfalme ama ni kitu gani.
Sasa mfalme ni yule mwenye alikuwa anaishi naye kwa nyumba. Yeye amesema kabisa kabisa.
Sasa mimba ni ya mfalme.
Sasa Mary anasema mimba ni ya mfalme, mfalme anakataa mimba si yake.
Sasa ni ya nani?
Sailo anasema mimba si yake. Sasa askari sasa ndo hatujui.
Sasa anaokota wapi? Sasa anaokota kwa barabara.
Hapo sasa ndo hatujui. Lakini nikamuuliza vizuri, yeye ana insist.
Hey.
Mamangu anajua nilimwambia, si mimi ni mtu mzima, mamangu anajua niko na mimba.
Sasa aliniambia lini na wapi? Aliniambia lini na wapi? Nikiwa naye wapi?
Mary mwenyewe akikuja hapa nimekwambia akitoka Twitter, Facebook, sijui zingine zinaitwa nini? WhatsApp, sijui hata zingine majina.
Why?
Ha? Na Mary mwenyewe si afike hapa. Sijui nigonge kichwa, sijui nigonge, yani.
Hii msichana anamaliza mimi.
Haya.
Wewe msichana amenimaliza.
Niambie ingine.
Kuna wengine wabaki.
Inaonekana uko na story mingi kumuhusu.
Zingine sizikumbuka.
Juu kama wewe najua msichana wangu sana kwa nini hivyo?
We, nimeshtuka.
Na anamjua kutuliko.
Ah, ni ile yani unajua,
Ah?
Hata najua msichana zaidi kuliko hata mama yake.
ni ile yani tume socialize like mimi tulipatana maybe siku kidogo sana.
Na wewe umekaa naye siku ngapi? Eh.
Mimi si nimekaa na yeye.
Umekaa naye kwake? Eh.
Niliwapata kwa barabara wakiwa na mpenzi wake.
Na
Kwanza mwenye aliwapata mmoja ni mtu mwingine.
nisipate wewe ndio huyo mfalme.
Wewe ni nani? Umesema wewe jina gani?
Juu wacha tu nikwambie kitu kimoja tu, msichana wangu tu afika hapa aniambie you are among the my friend. Uwe!
Ah, mimi si mfalme, mimi ni Brighton.
Ndakumaliza.
Brighton.
Heri tu uitwe hiyo Brighton na remain kukua ni hiyo.
Mimi naitwa Brighton.
Sawa.
Piga msichana wako simu akuje.
Hata kwa karibu kufika. Hata sijui simu iko wapi. Hata siwezi jua nilitupa wapi.
Yaani mtu analala usingizi yake mzuri. Mtu analala usingizi yake mzuri, analetwa maneno, maneno, maneno.
Ni kama nasikia kuna bishop.
Mtu amebisha. Hebu confirm. Wah. Baba Mary, wacha stress mingi.
Unajua hii kitu inauma sana kijana. Uko na mtoto? Uko na mtoto kijana?
Mimi hapana, sina mtoto.
Oh, hata ni Mary mwenyewe. Kuja hapa.
Iko wapi?
Hata ndio. Yaani unakanyaga tu pole pole. Kaa hapa.
Wewe ndito, hebu kaa hapo chini.
Ona, ona sasa. Ile masomo yote nimekusomesha sasa wewe. Nilikusomesha, yani nakumbuka babako akiuza ng'ombe usome. Aliuza ng'ombe asomeshe ng'ombe ingine.
Mam, nimefanya, sielewi.
Ati uelewi? Unamtambua?
Eh.
Unamjua?
Mm.
Thank you. Harakisha kabla sijakuua saa hizi. Leo nakuua.
Mam, sikuelewi.
Wewe.
Wah.
Usijaribu kunichezea akili. Una msichana, woi Jesus Christ. Nilizaa mtu ama criminal. Siri ni za nini kwa hii nyumba?
Mam, nimefanya.
Nikuulize. Nimekuuliza siri ni za nini kwa hii nyumba?
Mam, sikuelewi.
Oh, au nielewi. Lakini huyu unamuelewa vizuri.
Unajua hii kijana?
Unamjua?
Eh, dadi namjua.
Yeye ni nani? Ni nani kwako?
Ni rafiki yangu.
Rafiki yako na iko ingine ngapi?
Hakuna.
Kitu kingine nasikia inaitwa mfalme. Ni unajua? Ni nani?
Ni rafiki yangu.
We si uongee. Unashindia hapa unafanya fanya. We unanijua wewe? Hey, ni kama unijui.
Ndito nini Mary nauliza na hii ingine inaitwa uko na ngapi?
Leo utajua mamako ni nani.
Kwanza na hata nakasirika. Umesema iko na ngapi?
Hey, majina, hata majina nimesahau, nakumbuka tu mfalme peke yake.
Umesema kitu gani?
Yaani
Ni Nasara. Oh.
uko na guts tu za kutoa pesa zako kwa account.
Asigari, naye asigari unafanya nayo kitu gani?
Unasaidia wanaume. Ah?
Mam, kusaidiana si vibaya.
Si vibaya.
Umesaidia familia yako siku ngapi?
Eh.
Kuna ndugu yako mdogo inasoma. Hii ndugu yako nasoma umesomesha mara ngapi? Nasikia kuna kijana anasomesha. Hii kijana anasomesha ni ya baba gani?
Umekuwa mzazi? Uko na watoto wangapi kwa hii dunia?
Sina.
Hauna. Na uko na pesa za kutoa ukasomesha watoto wengine.
Nyumba anajenga pale na anashindwa kumaliza. Unafikisha mahali fulani. Sasa wewe unataka tusaidie namna gani? Okay, sasa tuseme sasa mimi sasa wewe ndio mwenye nyumba sasa. Sasa nikuachie nyumba yangu sasa wewe uendelee na kusomesha wengine, si ndio?
Uniache na hii criminal.
Yeah.
Hey. Atakanyanga kabla hujaenda.
Mimi nataka nikatakate kuanzia pande gani? Na mbona nafanya hivyo? Umesema kuna kitu kingine inaitwaje?
Hata wachana na hiyo ingine kwanza.
Hiyo zungumza na mama yake.
Mimi nashangaa. Yaani uko na wanaume watatu. Mimi mamangu hata tangu nioleke hivi, hata nikiwa msichana.
Sina wanaume, mam.
Eh? Umesema nini na wewe? Ama nikugeukie wewe?
Ah, Mary, sema tu ukweli. Hapa hakuna kitu unayofaa kuficha. Juu hiyo ni kitu watu wamejua iko kwa public domain.
Amesema hakuna mwanaume.
Elezea tu wazazi wako aje.
Amesema hakuna. So nyinyi wawili
Ha?
Niko na mmoja, sina watatu.
nani anadanganya?
Na huyo mwingine sijui anaitwa sijui nini, mwingine sijui nini.
Hao ni marafiki zangu mama.
Oh.
Warafiki wenye wa kiume wa kike.
Wa kiume.
Na sasa nasema hakuna mwanaume au ni ama ni wanyama. Unaona? Hey. Hii ndio hii. Zungumza na msichana yako.
Huyu nikizungumza naye ni kuua ndaua.
Zungumza na msichana yako.
Nafikiria nacheza mimi.
Unajua umeshawa kitambo. Unajua? Hey.
Story nyingine. Ulisema mi najua uko na mimba.
Hey.
Uliniambia? Kwa nini unadanganya? Kwa nini unadanganya?
Mama pole.
Pole ni dawa. Hiyo ni dawa ya wajinga.
Msichana zungumza haraka haraka. Mary zungumza. Mary zungumza.
Yaani kutoka Norway upande tu ndege mjinga. Hizo pesa zangu hata heri ningepeleka children's home.
Mama pole.
Pole si dawa. Umeharibu maisha yako kwanza. Hata si yangu. Mimi niko na bwanangu. Nilikuwa najaribu kukupeleka ng'ambo at least to make difference.
Sasa hao wanaume amekuoa, umepeleka mahali kwa nani?
Ukuwe tofauti.
Umepeleka mahali kwa nani?
Hakuna.
Umepeleka mmoja kwa nyumba? Acha niingie na kuja. Acha nakuja. Subiri hapo.
Sasa wewe na Mary nani muongo sasa? Umesikia kila kitu?
Msichana wako ndio huyo, tafadhali ongea naye.
Kila kitu. Sasa nikuulize.
Eh?
Na mimba iko wapi? Hujaniambia anything?
Eh, Mary kaa hapo.
Ah?
Mama Mary, si hatuna ubaya hapa.
Hamna ubaya. Wewe na wewe. Fisi unadunga nani hapa?
Msianze. Tena sasa na visu tena.
Eh?
Eh?
Hatuna ubaya, unajua hii ni kitu tuna solve.
Inaendelea kwani?
Eh?
Eh?
Ulileta wanaume ngapi?
Cheki Baba Mary.
Mama Mary, tuongee tu pole pole.
Tafadhali. Hatujakuja hapa kwa ubaya. Hatujakuja hapa kwa ubaya.
Sasa nauliza mama yake kama hajui. Msichana anasema kuna mwanaume mmoja. Sasa ninataka kujua hata hiyo mtoto natatoa saizi.
Sasa unajua ndio maana tumekuja hapa tuwaelezee. Unaona? Ndio maana tumekuja hapa tuwaelezee.
We inauma hata kama.
Unajua uko na watoto wangapi?
Mama Mary, tafadhali ongea na Baba Mary arudishe hizo visu ndani.
Mimi sina watoto. Arudishe visu ndio tuongee kwa uzuri vile tulikuwa
Tafadhali tu.
We kwanza tulia tu, tulia tujue venye kutaenda.
tunafaa kuongea. Yeah, hii si
Umeleta wanaume ngapi hapo kwa nyumba?
Eh?
kesi ya kusolve na visu tafadhali.
Baba Mary, Mama Mary si ongea
Umeleta wangapi?
Tafadhali.
naye tafadhali.
Haujaleta hata moja.
Hmm?
Tafadhali.
Na uko na mimba ya mwanaume.
Cheki. Baba Mary. Nasikia?
Wewe ngoja. Umeleta ngapi?
Hakuna.
Na sasa na mimba anatoa pande gani? Inagonga kwa barabara. Ama we naongea na wewe Mary. Mbona bado hata mama yako hata bado jua au kama uko na mimba?
We wacha kunikaribishia kisu tafadhali.
Hii nakata.
Ah.
Baba Mary, najua ingekuwa wise tuongee tu.
Mama Mary, rudisha hiyo kisu ndani tafadhali, please.
Najua unaelewa kuna uchungu wa mzazi, mtu anaweza feel vibaya. Ndio maana tukakuja hapa tuongee na nyinyi.
Sasa nasomesha mtu na anafanya vile anataka.
Yeah, hajafanya poa. But to reason tu.
Na shilingi usanapatia gari gani inanunulia mimi?
Mary, sio ulikuwa unasema tumnunuliane gari.
Mama Mary tafadhali, rudisha huko ndani ndio tuongee, please. Mama Mary, ongea na babake.
Tuzungumze kama iko hapa. Kama analeta shida na sugua hapa karibu. Hata hakuna kukaa chini.
Hizo tafadhali ingekuwa wise mzirudishe huko.
Hebu ongea na huyu. Wa?
Hello?
Mama Mary tafadhali rudisha hizo visu ndani tafadhali tu.
Tuko poa mazao kuna kuja tunaweza
Narudisha. Ngoja ngoja kama na mtu analeta shida.
Mama Mary please.
wapi?
Please nakuomba tu rudisha visu ndani tafadhali.
Hii kitu nauma sana. Nauma sana. Hata mtu ananunua gari, hata pikipiki najua kwa sasa.
Umeninunulia plot gani?
Analeta gari. Na imesema kitu gani Toyota na aina gani hiyo?
Mama Mary, rudisha hizo visu ndani at least ndo tuongee tujue ni aje. Tafadhalini yani. Baba Mary, tafadhali nakuomba tu.
Kwa mlango.
Rudisha hasira chini kidogo. Tafadhali. Hmm?
Nitafute hivi vijana tatu. Umesema ni tatu.
Mm.
Nitafuta yote, leta moja, yote leta hapa mimi mwenyewe na deal nayo. Mimi mwenyewe nashughulikia. Au niambie nani anataka ndito yangu?
Kwanza hao watatu. Mimba ni ya nani?
Umesema ni ya nani?
Oh.
Mfalme.
Na ulikuwa unasema hakuna kijana. Wakati sasa wa kusema mimba ni ya nani umesema ni ya mfalme, na ulikuwa unasema hakuna kijana, ni marafiki tu.
Tafuta vijana tatu. Tafuta hii vijana tatu yote naleta kwangu.
Hey!
Yote naleta kwangu tatu.
Mm.
Anaambia hata mtu ashanunua bibi kitambo anakapeleka kwake nyumbani.
Hebu nifungulie simu.
Mary, unataka kutuzika tukiwa hai? Masiku zetu bado hazijafika. Unataka kutuua?
Mama Mary.
Malizana na msichana yako, malizana na msichana yako.
Mzee na mzana yako. Sasa mmenisumbua.
Sasa namaliza nini hapa?
Mzee na mzana yako na mmenisumbua.
Sasa inaonekana umekuwa mkubwa sasa.
Mimi nitaua mtu leo. Nitaka.
Huku ndani kuna nguo zako. Nimesikia hata uko na nyumba. Uliniambia kama kuna nyumba umegodisha mahali.
Mm-mm.
Na ni kwa nini uko na nyumba mahali pengine na hujaniambia?
Sikuwa nataka kuwasumbua.
Mimi bado nakuita mtoto, nang'ang'ana, nakulisha tu maziwa. Hata heri ningekupea mifupa kitambo utafunange.
Mum, pole.
Hey. Everything, ma'am pole. Kila kitu, ma'am pole. Hiyo pole itanisaidia na nini? Umeharibu maisha yako kitu cha kwanza. Ile nyumba yenye nilijenga tangia ukiwa mtoto, sasa umebomoa yote. Utasaidika aje? Mimi mwenyewe pesa zako sishughulikangi nazo. At least nione umejenga kesho yako. Watoto wako wasiishi maisha ya kuhangaika. Sasa umebomoa kila kitu. Huyo mwenye unabeba hapo tumboni na bado unaendelea kusomesha watu, unaendelea kusupport watu wengine hata sijui ni wa wapi. Umemwekea pesa? Oh, umepeana zote.
Niko na kidogo.
Hiyo kidogo taanza kuuza mayai pale nje. Juu wacha tu nikwambie tu kitu kimoja. Na unisikize na unisikize vizuri. Mjukuu wangu nisiwahi mpata na shida juu ya hiyo ujinga yako. Na hakuna venye nitakusaidia. Hata ukose 10 bob ya kununua tu kitu kidogo tu, kama tu melon tu ya kumpea. Nisiwahi kuona kwangu ukikuja kuniambia mtoto hana kitu. Point number 2. Maisha yako na mtoto wako ukataliwe ukubaliwe na huyo mfalme, wewe ndio sasa utajua venye utaishi na huyo mtoto wako kuanzia dakika hii, si kesho. Si kesho. Naongelelea saa hii. Yaani nakubembeleza na kubeba kama mayai na wewe hapa unajibeba sijui aje. Kumbe hata heri heri hata sijui. Hai. Nasikianga tu vitu zingine naonanga kwa TV. Yaani nasikianga tu kwa watu, lakini leo imenitendekea sasa mimi. Iko kwangu. Hey. Kwa hivyo inaonyesha mambo yale yote umenena ni ukweli. Juu mimba amekubali. Mfalme amekubali na alikuwa amekataa kila kitu.
Sasa unajua swala kuu hapa ni kwamba mfalme pia anasema mimba si yake, lakini wanasema mimba ni yake.
Mimba ni ya nani?
Mfalme.
Kijana, nimekwambia leta hiyo vijana wote tatu kwangu.
Tajaribu niwatafute.
Hiyo mambo tumemaliza. Hii nitaongea naye vizuri. Kijana, leta yote kwangu tatu.
Unaongea na yeye akiwa wapi? Si ako na kwake? Kwanza mimi hatutakaa hapa kwa hii nyumba wanawake wawili.
Eh.
Nilikuwa namuita mtoto nishajua ni mwanamke. Atasonga sana akaishi na huko. Unajua kusonga? Nimekubembeleza vya kutosha. Nimekubeba vizuri vya kutosha. Nikajinyima kila kitu. Sijajenga, sijafanya kitu ya maana juu yako. Usome, uende ng'ambo. Sasa hiyo ujinga yote, ng'ambo mlikuwa mnasomeshwa ujinga? Eh? Ama watu wale ulienda ukapata kwa wote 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 wote. Wako kama wewe? Ni wajinga kama wewe? Si uongee, unajua mimi saa zingine sitakangi kuongea na mtu mwenye, sitakangi kuongea na mtu mwenye ananiongea.
Acha kumpiga hivyo. Gai gai gai.
Hello.
Wewe ni bubu.
Hello, uko wapi?
Wachana na Ndito, wachana na Mary.
Maziwa Street.
Enda, enda kwa room yako.
Ajui venye. Wewe hujui venye uchungu, unajua venye wewe unasikia uchungu wewe.
Enda kwa ndani.
Uko nakuja hapo.
Enda ndani.
Mary si uende.
Nakuja hapo.
Enda huko ndani.
Unajua venye wewe umenikasirisha wewe.
Wacha anapita. Wacha anapita. Huyu nikianza kugonga tutauliza, tutaumiza kabisa. Bacha pita. Pita enda.
Hata pita ama nikugonganisha na chini.
Pita enda.
Toka.
Kijana, ile tumemaliza. Mimi nilikwambia niletee vijana yote tatu.
Mm.
Hiyo naita mfalme sijui ya nchi gani. Na hiyo ingine sijui ya sala sijui na polisi. Hata polisi anajua hata mimi nilikuwa polisi.
Hey.
Leta yote.
Hey.
Niletee yote tatu.
Ametumaliza.
Poleni sana, unajua Mungu mmepokea huo ujumbe. I know it's very heartbreaking for you kusikia kwamba Mary
Hata naua, hata hiyo inaua sisi.
ako na watu nje anasaidia na ako na mimba.
Hata kusaidia hapana mbaya.
Mm?
Ile mbaya ni kuwa hata anaolewa, hata sasa mbaya najua.
Asemi. Nange wewe huko tupate maiti.
Eti sasa huyu anabishana, sijui huyu ni wangu, sijui kulienda kukakua. Hata heri hivyo wanamkataa. Na wote wangekuwa wanasema ni wangu. Angekuwa shauawa.
Mtu ameolewa, hata hakuna mtu anakuja kuniambia ndiro yako niko nayo. Nani anakuja? Hivi vijana siku hizi nyinyi mko na tabia nyingine mbaya sana. Wewe sasa uko na ngapi?
Mimi niko na mmoja.
Hivi vijana siku hizi mnasangaza kabisa, mnasangaza kabisa. Hata mnafanya sisi wazazi hata tunakufa mapema.
Acha nitaenda nikutafutia hao vijana uongee nao tafadhali.
Leta vijana kwangu. Mimi nashughulikia vizuri. Haiwezi shinda mimi.
Hata hivyo ni sawa tu. Hata kama tuko kwa shida, hata maandiko inatuambia tushukuru kwa yote. Tunashukuru kwa sababu umetuletea information. At least tumeweza kujua msichana wetu ni nani.
Ni asante, asante sana.
Jua tu kuwa hata tunamjua. Yaani ni yule mtu nimekwambia tu akikaa hapo kwa kiti, hata ongea na nyinyi, ni Twitter, sijui nini, laptop, sijui. Yaani hakuna kitu ya maana anafanya. Na ukimuongelesha tu kitu, ukimwambia tu maji, ataenda tu.
Hata anaweza leta kikombe ingine hata hakuna kitu.
Yaani ni ule
Wa?
akili yake ni kama tu ako confused because akili yake hata sijui inakuanga wa east ama ni south ama ni north, hata sijui inakuanga wapi.
Aleta kitu asio hiyo.
But at least leo nimeelewa ni kwa nini huwa na ukimuuliza shida anakuambia mam niko, umeona venye anaongea wewe umeona wewe. Hivyo tu, mam niko sawa.
Hako sawa, hako sawa.
Mam niko sawa. Sasa hiyo ndio sauti.
Hako sawa. Mtu ni pole, mtu anaongea mpole. Anakuwa mzuri.
Na mtu mpole kama huyu huwezi ukajua movement zake. Atafanya tu kitu worse na huwezi ukaamini.
Wa, ni ngumu sana. Sasa Baba Mary, ningependa kukuomba unifanyie jambo moja. Sijui kama utaitikia.
Tena jambo gani?
As in, it is just a request. Ni ombi tu.
Aina gani? We bado niko na hasira na unataka tena kuongeza hasira ama ni kitu gani?
Si hasira. Ningependa kuambia like usije ukamchapa. Tufuatilie hiyo story tujue itaenda aje.
Wacha nikwambie. Mimi nimetoka Masaini. Mimi ni mtu mwenye ako na hasira nyingi zaidi, zaidi sana. Nikianza kuchapa hii ndito hii nitauimisa kabisa. Hii itapotea. Nimeingia kanisani, nimeokoka. Nimejua kutuliza hasira yangu. Mimi nitaongea naye mzuri kama mtoto. Nitazungumza naye polepole. Nitazungumza na mama yake. Tutaona vile utafanya.
Mi hata nilikuwa nataka aende akaishi na huko.
Kama mtoto unaolewa, mtoto na ameenda anaolewa kule nje.
Sijui mnazungumza nini.
Mtoto ameolewa, mimi bado jua. Mama yake ako hapa, bado hajaambia mama yake. Sasa ndajua na nafanya kitu gani? Nashangaa. Lakini uko nataka nifanye kitu gani?
Like hata msimuulize, unajua kuna vile unaweza uliza mtu na unaona sasa kuna mimba, kaa judgmental, like unaweza fikiria kufanya kitu kibaya.
Hiyo naelewa.
So ningependa kurequest like mkanyagie hiyo story, nyinyi muassume like yani mnalenga, mna assume like hakuna kitu imefanyika vile ameenda kwa room hivi.
Nakanyanga aje? Unajua vijana mko na lugha ingine ieleweki.
Wewe unajua
Unasema kunyamazia,
Ama okay, mtamuongelesha basi, lakini si ile mamake. Nimeona nyinyi wote ni kama mko na hasira juu ya kusikia huo ujumbe.
Lazima kama mzazi unakuwa na hasira na mtoto yako kama anafanya mambo kama haya, lazima kama mzazi unakuwa na hasira.
So mjaribu kumleta chini, mjaribu kumuongelesha polepole. Mwenu waliongea na mfalme na saa hilo nione kama wanaweza kuja, alafu tuone kama tutasolve. Unajua ni bora kusolve.
Ni vibaya sana. Unajua hata wewe kama unakaa na msichana ya mtu kwa nyumba, tafadhali enda kwa mzazi yake ujuliza yeye uko na mtoto ya mnyutu kwa nyumba. Unajua mtu anaweza kufa kwako kwa nyumba, utaambia mama yake nini? Mzazi yake utaenda kumwambia kitu gani? Kama kijana mdogo hivi, utaenda kumwambia mtoto yake, mama yake na mzazi yake kitu gani? Mtoto amekufia kwako. Ni vizuri, unajua sijakatai.
Hiyo ni ngumu.
Hata kama amekuwa mtu mzima. Sija anakuja ananiambia, baba mimi nataka kuolewa. Na mimi nataka kuolewa. Mimi sijakataa. Yeye ni mtu anafanya kazi. Sijakataa. Hii ni mtu anafanya kazi anaweza olewa na mtu anataka. Lakini sasa hii mambo ya kujificha ficha kwa manyasi, kujificha kwa manyasi inakuja kuleta hata magonjwa. Ni vibaya sana.
Sasa Mama Mary, umesikia vile nimeomba tu yani.
Nitajaribu.
Tutajaribu.
Mi kwangu ni kujaribu.
Sasa ningekuwa na hasira zaidi kama ningekuwa mtoto mdogo, lakini sasa niko na hasira tu ile kidogo. Yeye ni mtu mzima anajua kila anafanya, lakini bado anakosea.
We.
Umeridhika kijana?
Kitu nimeogopa ni ile nimeona wewe ni mkali.
Eh.
Nimekaogopa.
Unajua mchezo mingi hiyo ndio sababu nataka. Mchezo mingi unajua hii bado ndio unapata hata mtu anaenda anauliwa kwa nyumba ya mtu. Unapata mtoto wenyewe anauliwa ndani ya nyumba ya mtu. Na ukienda kuuliza ati alikuwa ni mpenzi yangu, alikuwa ni bibi yangu. Mwingine anatokea kule ati alikuwa na wanang'ang'ania. Sasa anang'ang'ania kitu gani? Kama mtu napenda mtu, penda mtu mmoja. Hapana penda wawili. Kama hata wewe unapenda wawili, enda uvuta mmoja, penda mmoja.
Afute mmoja.
Eh.
We, acha
Otherwise tumeshukuru.
Lazima kama mzazi inakuwa na uchungu, lakini tutazungumza na msichana.
tumalizie hapa. Kweli. We, so guys, story imekuwa ngumu hapa. Niko na Mama Mary na Baba Mary hapa. Na jambo ambalo ni la kushangaza ni kwamba babake ni, walisema babake
Pastor.
ni pastor. Amewatia tuseme ni aibu kidogo, lakini tutajua vile hiyo mambo tutaisolve. Anyway, asanteni kwa muda wako, kwa muda wenu yani. Na thank you for welcoming me warmly. Nimekuja hapa, hakuna jambo mbaya limetendeka, tumeongea vizuri kama watu wazima, hata kama mimi ni mdogo kimiaka. Naona mmenisikiza, so nawashukuru sana. Mungu awabariki. Nimesikia wewe ni pastor. Next tukikuja tukitafuta huyo mfalme na huyo Sailo, tunaweza kaa chini hata wasomee Biblia wahubirie, si ndio?
Mimi mchungaji.
Ndio at least kama ni wabaya pale wanaweza rekebika.
Ni kweli. Na umekaribishwa tena siku nyingine.
Lakini dhambi saa zingine kiboko inabidi. Hata kama maandiko Yesu ilifika mahali akawachapa. So wasisomewa maandiko bado ni kama tu wanahitaji tu adhabu tu kidogo. Yeah.
Wow, so thank you guys for tuning in.
Well, nimeshukuru sana kijana. Nimeshukuru kwa kuleta hiyo ujumbe.
Yeah.
Hata hiyo sijui ningejua namna gani hata kule kichakani ati msichana wako anaolewa na bado hujasema kwa wazee. Sasa ingekuwa ni vibaya sana, hata kanisani wangenichukua vibaya zaidi.
Yeah, ni kweli.
Sasa nitazungumza na msichana na nitakaa chini na mama yake. Mambo aingilie zaidi kwa msichana yake. Akae chini na msichana sana zaidi. Najua ni wote ni wanawake.
Yeah, ni kweli.
Azungumze na msichana zaidi.
Wow. So guys, thank you for tuning in. This is BrightonTheePL. Tunawaletea vitu ambavyo ni actual, vitu ambavyo vinaendelea kujiri hapa mtaani. Tunajua vile tunafanya. So nashukuru pia hawa wamenikaribisha. Kitu mbaya haijafanyika na nataka kuondoka sasa hivi. Tuendelee kufuatilia hii story tujue itakuwaje. Pale nyuma niko na director wangu anajulikana kama LevyneTv. Anafanya kazi nyingine ni fresh tena zaidi kuhakikisha ya kwamba picha ambazo zinaonekana kwa screen yenu pale ziko kwa njia ingine ni safi tena zaidi. Tupatane kwa wakati mwingine. Nimeshukuru sana.
Okay.
Haya, niacha niondoke.
Sawa.
Acha kwanza, wacha tu, wacha tu.
Asante sana, asante sana kijana.